Wengi wetu tunashindwa kufanya mambo makubwa katika maisha yetu kutokana na mambo madogo ambayo yanatupa usalama wa maisha yetu. Naomba nianze na stori fupi kidogo ili uweze kunipata pointi yangu ya msingi ya kusema kwa nini tunaishi katika kuamini mambo madogo yanayotupa usalama. Kulikuwa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mkulima, lakini pia alikuwa ni maskini sana. Na sio tu alikuwa mkulima, ila pia alikuwa mfugaji wa ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe wake mmoja aliyekuwa ni ng'ombe wa maziwa na alikuwa amekonda sana. Na huyu mzee alikuwa ni mcha Mungu sana na alikuwa ni mtu maarufu pia kutokana na huo uchaji Mungu wake. Siku moja viongozi wakubwa wa kidini wakapitia pale kwake, hasa kiongozi mkuu. Nafikiri tunawajua kwa dini zetu zote hapa mbili, inaweza ikawa ni shehe mkuu au akawa ni askofu. Na kwa bahati nzuri wakafika pale kwake, kwa sababu alikuwa anafahamika huyo mzee ni mcha Mungu. Basi yule kiongozi pamoja na jopo lake walipofika pale, akaomba apumzike kwake, lakini akaomba pia andaliwe chakula. Kumbuka nimesema huyu bwana alikuwa ni maskini. Kwa hiyo na tegemeo lao yalikuwa ni yale maziwa, wakiuza kidogo ndio wanapata chakula. Ilikuwa ni changamoto pale kidogo, ikabidi akae kikao na mke wake wa discuss namna gani wanaweza kuhandle ule ugeni ulioingia pale ndani. Kwa hiyo mwafaka ulikuwa ni mgumu sana kufikia kwa sababu hawakuwa na kitu chochote. Baadaye yule mzee mcha Mungu akasema basi tumchinje huyu ng'ombe. Mke wake alimkatalia, lakini mwisho wa siku ilibidi ng'ombe achinjwe, na wale watu walisema wangelala pale, wakamla ng'ombe wote mpaka akaisha. Walipomaliza kula wakaaga. Yule kiongozi mkubwa wa kidini akasema, sasa mimi naondoka kwa sababu tumeshashiba na tumepata nguvu, tunaweza kumalizia safari yetu tulikokuwa tunaenda. Yule mzee alikuwa amechanganyikiwa, mcha Mungu, kabidi atoke nje. Kwa mara ya kwanza alikuwa anakaa tu ndani kwa miaka mingi, hatoki kwa sababu anamlinda yule ng'ombe. Alipotoka nje ndio wakati amekaa msituni anawaza sijui maisha yataendeleaje bila ya kuwa na huyo ng'ombe wa maziwa, ndo akasikia kuna mtu pembeni anagugumia kwa maumivu makali. Akaenda akamwangalia, akamsaidia, akamchotea na maji kwenye kijito akanywa, akapata nafuu. Katika kuongea ndo akajua kwamba yule bwana alikuwa ni tajiri sana na alishawahi kumsikia kipindi cha nyuma. Na katika mazungumzo yao akampeleka mpaka nyumbani. Basi baadaye yule mzee alikufa kwa bahati nzuri, kumbe alimwandikishia nusu ya mali achukue yule bwana. Iko namna hii, zile mali alizokutana alizoandikishwa ni alikutana nazo baada ya kutoka pale pale alipokuaga nyumbani, alikuwa hatoki kwa sababu ya yule ng'ombe. Kwa kumbe kitendo cha kuondoka kwa yule ng'ombe ndio kilimsaidia sasa yeye aweze kupata fursa nyingine ambayo alikuwa hajawahi kuiwaza wala kuigundua kwa kipindi cha nyuma wakati anakaa tu nyumbani. Akawa mtu tajiri. Baada ya miaka 3 yule kiongozi mkuu wa dini alirudi tena. Sasa aliporudi wakamkuta tayari ni tajiri, na wale wafuasi wake walimuuliza maswali mawili baada ya kuondoka, na alimwangalia tu akacheka, akasema, tumekushangaa sana kiongozi, haujawahi kuongea neno la uongo, lakini miaka 3 nyuma uliongea uongo, ulisema kwamba tungelala lakini tukaondoka, lakini hatujawahi kukuona ukiwa na roho mbaya kiasi kile, chakula chote, ile hali ulikuwa unajua yule mtu ni maskini na tegemeo lilikuwa ni yule ng'ombe wake. Ndo akasema nilifanya makusudi, nilitaka yule mtu atoke nje ya box kwa sababu alikuwa anamtegemea yule ng'ombe. Kwa hiyo nilihakikisha tunammaliza ili aweze kutoka nje. Ndio maana ameenda kukutana na hiyo fursa ambayo sasa hivi nimemuona maisha yake yamebadilika. Sasa ninataka niseme hivi, sasa wengi wetu ndio tunabanwa na kitu kimoja ambacho kinatupa usalama wa maisha yetu au wa kesho yetu. Ya kitu kidogo sana ambacho unacho. Inawezekana una saluni ambayo inakuingizia kipato kidogo, lakini yani ndio hiyo umeing'ang'ania, haijawahi kupanuka saluni yako, ndio iko hivyo hivyo, unawaza nikikafunga kaka saluni kangu sijui nitaishije. Labda una sehemu ya kutengenezea kucha point, sijui mnaviita vitu gani watu wanakoenda kubandika kucha kule, yani unaona ni, yani usipoacha hiyo kazi ya kutengeneza kucha ukaenda sehemu nyingine ukaenda kukutana na fursa nyingine, unahofia kwamba hutapata kitu ambacho kitakuwa badala ya hicho unachokifanya. Lakini wengine inawezekana ni labda biashara ndogo ndogo, ujasiriamali, mtu anauza maandazi hazijawahi kuongezeka kilo, yani anauzaga mandazi ya kilo moja kilo moja kilo moja, miaka nenda rudi, kahela kadogo anakopata ndio kakidhi mahitaji yote ya kila siku, na anaogopa kabisa asipopika mandazi siku hiyo maisha yatakuwaje? Ina maana maisha ndio yataishia hapo. Kumbe sio kweli. Kuna maisha nje ya hiyo biashara ndogo unayoifanya, kuna maisha nje ya kilimo kidogo hicho unachokifanya.
Yapo maisha nje ya hicho kilimo, kuna maisha nje ya shughuli yoyote unayoifanya, lakini pia kuna maisha wengine ni ajira. Mtu anawaza mshahara ni mdogo, familia ni kubwa, anategemea mshahara huo huo ulipe bili za umeme, za maji, ulipe matibabu, ulipe nauli za daladala, ulipe chakula cha kwendea anapokula mchana au cha nyumbani, yaani ulipe ada za watoto. Hako kamshahara kadogo, na kamshahara kenyewe hakafiki mwisho wa mwezi kakakutana na mshahara mwingine. Kwa hiyo maisha ni magumu, anawaza nikiacha tu au nikiachishwa kazi hapa sasa hivi, mimi maisha yangu ndio yanakuwa yamefanya nini, yameishia hapo. Naomba nikuambie kwamba unajidanganya, kwa sababu kuna maisha mazuri nje ya ajira, kuna maisha mazuri nje ya biashara yako ndogo ndogo unayoifanya, kuna maisha mazuri nje ya kitu chochote hicho kidogo unachokiamini ambacho kinaonekana kama ndio kinayashikilia maisha yako, tena kwa shida, maisha yanashikiliwa kwa shida sana. Ni kama huyu bwana ambaye alikuwa anamtegemea huyo ng'ombe na akawa anafikiria basi huyo ndio kila kitu, akaacha hata kumtegemea Mungu kwamba anaweza akampa kitu kingine zaidi. Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba ukiachilia mbali ajira, kuna fursa nyingi watu mnakutana nazo eh, lakini mtu hawezi akaikimbilia hiyo fursa na kuamua kuifanya kwa sababu anaitetemekea, anainyenyekea, anahofia kutokana na hiyo ajira ambayo ina mshahara mdogo, anawaza ataishije baadaye kutokana na hiyo biashara ndogo alionayo. Mimi nakwambia hutatoboa. Hutatoboa kwa sababu hivyo vitu ambavyo unavifanya kwa mazoea, kwa muda mrefu na kwa hofu kubwa. Fanya tathmini, umekuwa na hofu hiyo kwa miaka mingapi? Pengine una hofu hiyo kwa miaka 5 nyuma, pengine una hofu hiyo miaka 3 nyuma, pengine una hofu hiyo kwa miaka 10 nyuma. Je, kama una hofu kama hiyo kwa miaka 10 nyuma, kwa nini usijaribu kuchukua hatua na kufanya kitu kingine cha tofauti? Kwa nini usijaribu kitu kingine uone kama kweli maisha yako yataendelea kuwa yale yale? Fursa zinakuja, na mara nyingi fursa zinavyokuja watu wengine huwa wanaziona kama sio kitu cha maana sana. Mimi nimekuwa nikikutana na watu wengi sana nikiwashirikisha biashara ambayo ninaifanya mimi, na watu wengi wamekuwa na wasiwasi, nitafanikiwaje mimi? Siwezi kuwa kama wewe, wewe umeshafika mbali sana. Nataka nikwambie ndugu yangu, mimi mwenyewe nilianziaga chini tu, wala sikuanzia juu sana kama hapa nilipofika sasa hivi, kwamba naweza hata kusafiri kutokana na biashara hii kanisafirisha kanipeleka nje ya nchi, nikaweza kufanya mambo yangu, ninaweza kusaidia watu wengine ambao wengi nimeshawasaidia na wamebadilisha maisha kabisa. Nilianzia chini kabisa kama mtu mwingine yeyote yule, lakini nikaanza kukua gradually, nikakua nikakua nikafikia hapa nilipofikia. Kwa hiyo tusiwe tunatarajia mtu upate kitu kikubwa pap unapoingia tu. Kuna kakanuni fulani pale, kuna mchakato. Ukiingia kuanza kufanya jambo fulani, lina prosesi zake za ukuaji, mpaka uzipitie zote hizo. Huwezi kuruka stage pale ili ufike juu. Ni lazima ufuate mchakato ta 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 ta, unaenda ngazi kwa ngazi. Sasa watu wanatakaga mafanikio ya ameanza leo, kesho kutwa tajiri. Hamna kitu kama hicho. Hata Freemason nao wana ukuaji, wote sio wako kwenye level zinazolingana. Kuna wale Freemason ambao ni wadogo kabisa beginner, kuna wale ambao wamebobea ambao wana vipato vikubwa zaidi, na kuna wapo ambao ndio magwiji kabisa, viongozi wa renki za juu kabisa, ambao sasa hao ni wamefanya mambo mengi makubwa hao katika Ufrimasoni wao. Kwa hiyo kila kitu kina prosesi zake za ukuaji. Kwa hiyo hata wewe ukianza biashara usianze kuwa na mashaka, hasa biashara ambayo mimi naifanya. Ujue kabisa kwamba utapita kwenye mchakato wa kufundishwa ili uweze kujua ni namna gani unaweza ukafanya biashara hii na namna gani unaweza ukakua na namna gani unaweza ukajiingizia kipato. Usiwe na hofu kama za yule mwenye ng'ombe mzee yule ambaye alikaa na ng'ombe wake kwa miaka kadhaa akiendelea kumtumainia huyo ng'ombe, anashindwa kubadilisha maisha, anashindwa kujenga nyumba mpya, anashindwa kusafiri. Watu wengine wanashindwa hata kusafiri kwa sababu ya ajira inambana, lakini na mshahara mdogo.
Anashindwa kwenda vacation, lakini huyu anasema yeye ana ajira, ila sisi ambao ni wafanyabiashara tunaenda vacation, tunaenda kula bata mahali. Kwa hiyo toka kwenye boksi hilo, toka nje, alafu njoo ukutane na fursa, ubadilishe maisha yako na uweze kutoboa, ukamilishe ndoto zako ulizokuwa nazo za tokea utotoni mpaka sasa hivi. Ni hayo nitaka nikuambie.